Muislamu siku ya Kiyama atajuta sana, kwa mujibu wa Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume, kwa yule ambaye alikuwa hasomi Qur'ani katika maisha yake. Yeye mwenyewe kusoma Qur'ani hajui, na ikiwa anajua basi haisomi Qur'an, na hasatan surati al-Baqara. Inapita siku Muislamu hajawahi kufungua Qur'ani kuisoma, inapita wiki, inapita mwezi, inapita miezi. Leo sisi Waislamu tunayo nafasi ya kufungua simu mara 40 kwa siku. Wadadisi wa mambo wanasema yule ambaye anayefungua simu mara chache kwa siku ni mara 40. Amefungua message, amepokea simu akazungumza, amefungua WhatsApp, Telegram, Instagram, TikTok mara 40 kwa siku, lakini hana nusu saa ya kufungua kitabu cha Mungu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu kuhusiana na hasara ya mtu kuacha tu kusoma surati al-Baqara kwa siku katika maisha yake, ni hasara gani ambayo atakuwa ndani yake? Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, iqra'u surati al-Baqara fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasara wala yastati'uha al-batala. Isomeni sana surati al-Baqara, kwani yoyote atakayesoma surati al-Baqara atabarikiwa kwenye maisha yake. Na baraka wametafsiri wanazuoni maana yake ni zaidi ya 40. Maana ya baraka, baraka maana yake ni utulivu wa moyo. Baraka na maana yake ni amani katika maisha, ni usingizi mwanana, ni riski sahali, ni kufunguliwa milango iliyofungwa. Ina maana zaidi ya 40. Watarkaha hasara, na yeyote atakayeacha kusoma surati al-Baqara atakuja kujuta siku ya Kiyama. Wala yastati'uha al-batala, na hawaiwezi surati al-Baqara wachawi, hawaiwezi surati al-Baqara mahasidi, hawaiwezi surati al-Baqara majini, hawaiwezi surati al-Baqara watu wabaya. Na wanatafsiri wanazuoni wanasema hawaiwezi surati al-Baqara watu wavivu, kwa sababu ndo aya, ndo sura ndefu ndani ya Qur'an, ina juzu 2 na robo, aya 286. Kwa mtu ambaye ni mvivu hawezani na sura hii.